Goli limefungwa na nani leo la Simba?
Fabrice Mwamba Ngoma.
Goli la Simba limefungwa na nani?
Fabrice Mwamba Ngoma.
Yes, bwana, dakika 90 za mchezo zikiwa zimemalizika kwenye uwanja wa CCM Liti Singida. Mechi kali kweli kweli kati ya Singida Black Stars dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi iliyomalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa leo. Na kama ambavyo unaona hawa ni watoto ambao walikuwa wakishabikia timu yao ya Simba na wakishangilia kweli kweli kuona namna ambavyo timu yao imecheza leo. Of course ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa Simba kwa sababu walifanikiwa kupata bao kipindi cha kwanza ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni, kitu ambacho kimewapa nguvu kuweza kumaliza dakika 90 kwa bao lao hilo 1-0. Mechi namna ambavyo ilianza leo ni mechi ambayo ilikuwa ya mtifuano wa hali ya juu sana, kwa sababu Singida Black Stars leo walikuja na style ya kukamia kweli kweli, kwa maana wakikanyaga, wakipigana viatu kweli kweli na wachezaji wa Simba, wakikamia mechi kweli kweli, wakicheza ile man to man, wakiwa hawaachii nafasi kabisa Simba kucheza, na lengo lao kubwa hasa ilikuwa ni kuwatoa Simba mchezoni, kwa maana kila wakati walikuwa wakimhadaa mwamuzi, kwa maana kwamba wakimfuata mwamuzi na kuweza kumshurutisha pengine atoe maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini mwamuzi leo hii Shomari Lawi akionekana kwenye ubora mkubwa sana, akihakikisha basi anaondoa ile pressure ya mchezo, anaondoa ile tempo pengine ambayo pengine alikuwa anapelekewa na wachezaji wa Singida Black Stars. Alifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuhold tempo na kumaliza ule mchezo, lakini kilichopelekea Singida Black Stars pengine leo kuadhibiwa ni kwamba hawakuwa na discipline. Walicheza na Simba, wanafahamu kabisa kwamba wanacheza na timu ngumu sana, wanacheza na timu imara, wanacheza na timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, timu ambayo imefika hatua robo fainali 5 kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika 4, ya kombe la shirikisho 1. Wanafahamu wanacheza na timu ambayo imeleta benchi la ufundi la viongozi wengi zaidi katika eneo la benchi la ufundi, timu ambayo imeleta pia wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, lakini wameingia wakijiamini kwamba wanaweza wakapishana na Simba, lakini pia wakifanya vurugu za hapa na pale, wakimwadaa mwamuzi kila wakati, line 1, line 2, yote ni kuwatoa Simba mchezoni, na mwisho wa siku hawakucheza mchezo wao ambao tumezoea kuona wakiwa wanacheza kwenye low block, lakini mwisho wa siku pia wakiambulia kadi kutokana na ugomvi wao na ukorofi ambao walikuwa wanaufanya kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni mechi ya kibabe sana ambayo leo hii imekuwa nzuri zaidi kwa Simba kwa sababu game approach ya kocha Fadlu Davids ilikuwa bora, namna ambavyo alianzisha leo timu yake, kwa maana alipanga kikosi ambacho aliamini kitaenda kuwasumbua. Wengi wameuliza maswali kwa nini Leonel Ateba leo hakuanza na ameanza mwamba kabisa wa kuitwa Steven Desse Mukwala. Nilimuelewa kocha Fadlu Davids kwa sababu Mukwala mara nyingi ni mchezaji ambaye anapenda kuhangaika, kwa maana anapenda eka eka, anaenda kati, anaenda pembeni, akiwa anatafuta mipira, akiwa anashambulia, na amekuwa na hiyo faida kubwa sana kupiga cross ambazo zimekuwa zina madhara kwa timu pinzani. Kwa hiyo ndicho ambacho amefanikiwa. Ukiangalia leo golini Musa Kamara, kushoto Zimbwe, kulia Shomari Kapombe, lakini Chef Fondoh Malone Abdulrazak Hamza akicheza kama mabeki wa kati pale juu Yusuf Kagoma akicheza na Fabrice Luamba Ngoma. Winga moja Elie Mpanzu Kibisawala, winga nyingine Kibu Dennis, alafu Jean Charles kwa akicheza kama playmaker namba 10 juu pale katika eneo la ushambuliaji ndio akamweka Steven Mukwala. Namna ambavyo Simba walishika mchezo kipindi cha kwanza, walikuwa wakicheza high pressing, tight marking wakiwa na determination ya hali ya juu sana, lakini intensity level ya Simba ilikuwa ya juu, kwa maana muda mwingi walikuwa wakikabia juu, wakifanya ile high pressing, high line pressing, kwa maana wakicheza juu ya mstari na wakiwanyima uhuru kocha timu ya Singida Black Stars kufanya maamuzi. Damaro Camara akishindwa kuvuka mara nyingi, ukimuona pia Arthur Bada namna ambavyo alikuwa na struggle kuvuka mstari kutokana na Simba leo akiwa wanafanya high pressing wakiwa juu muda wote, na alifanikiwa Fadlu Davids kwa sababu alikuwa na wachezaji ambao wana huo uwezo. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua leo akiwasimamisha Singida Black Stars wasifanye runs zao kila wakati, akiwa nje ya 18 anajaribu kupiga mashuti yake, anajaribu kupiga pasi, anajaribu kucapture attention ya timu ya Singida Black Stars, mabeki wakiwa wanavurugwa sana katika eneo hile. Angalia namna ambavyo Kibu Dennis alikuwa muda mwingi sana anashambulia, hawaachii nafasi kabisa Singida Black Stars ya kucheza. Kila wakati ulikuwa unamuona Kibu Dennis akionyesha ubora wake mkubwa sana, na hicho ndicho ambacho pengine kilipelekea kuona kikosi cha timu ya Singida Black Stars wanakuwa katika wakati mgumu sana. Nimeangalia tu ubora mkubwa wa Elie Mpanzu leo, alikuwa kidogo ana nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza, piga pasi ambazo Zilikuwa za athari kwa upande wa timu pinzani kwa maana Singida Black Stars, lakini hakuwa na hatari kubwa sana kwa sababu mara nyingi alikuwa anapoteza mipira, kwa maana akikaa na mpira dakika moja dakika mbili amepoteza, na hakuweza kuwa na hiyo kasi ambayo tumezoea. Leo Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa anacheza kama left wing ambaye muda mwingi alikuwa anakutana na Andy Cyril, Andy Kofi Cyril, kwa maana alikuwa anambana sana. Wakati huo Kibu Dennis upande wa kushoto, yeye alikuwa akicheza kama winga kulia. Kwa hiyo fullback ya kushoto Ibrahim Imoro akiwa kwenye kazi kubwa kupambana na Kibu Dennis. Kwa upande mmoja Kibu Dennis, upande mwingine Elie Mpanzu akiwa na Elie Mpanzu akikabana na Andy Kofi Cyril, alafu Kibu Dennis na Ibrahim Imoro. Kwa hiyo uliona namna ambavyo kazi ilikuwa kubwa sana. Shughuli nyingine ni kwamba namna ambavyo mabeki wa kati Kennedy Wilson Juma pamoja na mwenzake Anton Trabisa walivyokuwa kwenye kazi nzuri sana. Walikuwa wakipambana kweli kweli kuonyesha ubora mkubwa sana. Lakini mwisho wa siku alikutana na Simba ambayo leo wamechangamka sana katika eneo la juu, wakifanya high pressing, wakikabia juu, wakiwanyima nafasi Singida Black Stars. Simba walicheza compact sana, wakiwa physique sana na wakafanikiwa katika kiwango kikubwa sana kuweza kuamudu. Kona ya mwamba kabisa Jean Charles Ahoua ikaenda kuamua, inapigwa kichwa kizuri kabisa na Fabrice Luamba Ngoma, mpira unajaa kambani. Wachezaji wa timu ya Singida Black Stars wanamfuata mwamuzi kwamba haikuwa kona, lakini pia mwisho wa siku lawama zilikuwa nyingi sana, kadi zilikuwa nyingi kwa Singida Black Stars kwa sababu wachezaji hawakuwa na nidhamu, na mwisho wa siku Simba wanafanikiwa kuondoka na ushindi huo mzuri, ushindi mwembamba, lakini una faida kubwa sana. Wanafikisha pointi 40 wakimwacha Yanga akiwa na pointi 36 kwa sasa, point 4 ambazo zinachagiza Simba akiwa pale kileleni. Yanga kesho anacheza na Fountain Gate. Tunaangalia namna gani kama Yanga atashinda, ina maana atakuwa na pointi ile ile moja akiwa na pointi 39. Kwa hiyo Simba anamaliza mwaka huu hapa 2024-25 kwa kuweza kukaa kileleni wakiwa na ushindi 100%, kwa maana katika mechi zake ambazo amecheza nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoani, Simba ameshinda kwa 100%, hajapoteza mchezo wowote. Ameenda kule Mbeya dhidi ya Prisons, ameenda kule Kigoma dhidi ya Mashujaa, ameenda kule Kagera dhidi ya Super na Nkurukumbi Kagera Sugar, ametoka hapo ameenda maeneo tofauti tofauti, ameshinda mechi zake. Kwa hiyo awamu hii wamejidhatiti. Siri ya Simba kufanya vizuri ni nini? Kwanza kuwa na wigo, wachezaji wengi ambao wanashika zaidi maelekezo ya kocha. We imagine leo Leonel Ateba ametoka bench, anaingia dakika ya 90 zile za nyongeza tatu, na ameingia sijui kama amegusa mpira hata mara mbili au mara tatu. Angalia Deborah Fernandez Mavambo anatokea bench, anaingia, anaenda kuchukua nafasi ya Jean Charles Ahoua ambaye aliumia. Na unaona namna ambavyo alienda kuwachachawiza pale mbele katika safu ya ulinzi ya timu ya Singida Black Stars. Hiyo yote ni kwamba kocha anajaribu kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, kikosi ambacho kinaweza kikawa na work rate kubwa, kikosi ambacho kinaweza kikampa matokeo katika kila mechi. Kwa hiyo kwangu nawapongeza Simba. Kwa nini nawapongeza Simba? Nawapongeza kwa sababu leo Simba walikuwa wanacheza na timu nyingi sana. Kwa maana nje ya uwanja Singida Black Stars, hii mechi ilikuwa wameichagiza sana. Wakionyesha uwezo mkubwa sana, kwa maana kuna namna yoyote ile walikuwa wanataka kuonyesha ubora wao. Alafu kingine ni kwamba walipata ofa, kwa maana bonus kubwa sana. Mwanzo alitangaziwa milioni 50, baadaye zikaongezwa milioni 50 nyingine, kwa maana milioni 100. Kwa hiyo zile milioni 100 wachezaji walikuwa wanataka kumuonyesha Simba namna gani ambavyo wanaweza wakazipata, lakini mwisho wa siku Simba wakaingia na mkakati wao wa kucheza na intensity ya hali ya juu sana, tight marking, Fabrice Ngoma na Kagoma wao wakiwa kwenye ubora mkubwa sana. Lakini angalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja ukienda kuamua matokeo. Kwangu Simba amecheza kikubwa na wamecheza kiume na wameenda kuwaziba midomo wale ambao walikuwa leo wakishirikiana na wakiungana pamoja kwa ajili ya kuisupport Singida Black Stars ili iweze kuwafunga Simba, lakini Simba amelikataa hilo mapema na wamefanikiwa kuondoka na ushindi mnono, ushindi wa goli moja, lakini kwao ni ushindi mnono kwa sababu wamefunga timu nyingi, wamezifunga timu nyingi. Leo kulikuwa na matabaka pale, lakini mwisho wa siku wameondoka na ushindi. Angalia game plan ya kocha Ramadhani Sanzurimwe na Feli, anamtoa kiungo pale chini Khalidi Gego, alafu anamuingiza Victorien Adebayo. Naomba niwashie taa. Anamuingiza Victorien Adebayo. Victorien Adebayo anaingia pale na hatujaona makeke yake, hatujaona ubora wake, hatujaona tachi zake. Wanapoteana. Elvis Rupia one against one anapata nafasi, anamtazama goalkeeper Musa Pinpin Camara, lakini wanatoka mbali. Mchezaji kama Abdulrazak Hamza pamoja na Chef Fondoh Malone wanaenda na mgasi pale, na anatoka kwenye njia, anapoteza, anapiga shuti ambalo linakuwa lina madhara.
Inakuwa ni goal kick, lakini unaona namna ambavyo Simba leo walicheza kimkakati. Kimkakati ni ile tight marking, kukabia juu, kutokuachia nafasi wapinzani wacheze kwenye eneo la Simba. Kipindi cha pili walau walikuwa wanasogea sogea Singida Black Stars, lakini hawakuwa na faida yoyote. Wameshindwa kupeleka mipira. Hatari nyingi sana zilikuwa zikiishia kwa mchezaji kama Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma, lakini pia Karaboue Chamou baadaye aliingia Zimbwe mara baada ya kupata majeraha akaingia Karaboue na akatuliza pia timu. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ishara, na wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa nini nasema nyota njema huonekana asubuhi? Unapokuwa unashinda mechi tough kama hiyo ya Singida Black Stars, unashinda mechi dhidi ya Azam FC, unashinda mechi ambazo ni ngumu kweli kweli, mechi za mikoani, inaashiria nini? Inaashiria kwamba kuna namna yoyote Simba anataka ubingwa msimu huu. Mechi ya Singida Black Stars ndio ilikuwa mechi ya kikwazo sana kwa Simba kwa sababu ni mechi tough, mechi ngumu, mechi yenye uzito kweli kweli, mechi yenye tension kweli kweli, mechi ambayo imetolewa macho na mabwenyenye wengi sana, mechi ambayo watu wameweka pesa, watu wameweka bonus ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kilichoonekana ni kwamba Simba ameenda kuwafumba midomo wale ambao walikuwa leo wanaibeza na wale ambao walikuwa wanatamani kuona tu Simba inadondoka. Na kama endapo angedondosha points leo mbele ya Singida Black Stars, tusingehesabu Simba kwenye swala la ubingwa, kwa sababu Yanga ameanza kurejea kwenye moto wao na Yanga wanautaka pia ubingwa. Kwa hiyo kushinda dhidi ya Singida Black Stars inawadhoofisha hata wengine ambao walikuwa wakiamini kwamba pengine wanaweza wakafanya kitu msimu huu, lakini kuna ishara tosha nzuri kwamba Simba anautaka ubingwa. Kushinda mechi ngumu kama hizi inaonyesha wazi kwamba wanautaka ubingwa. Nikukumbushe tu msimu uliopita Simba katika uwanja wa Liti walicheza na EF, mechi ambayo EF ndo hao hawa Singida Black Stars ambao jina libadilishwa. Mechi ambayo kwa upande wa Singida Black Stars wa EF kipindi kile EF walitoka sare na Simba, na ile ni mechi ambayo kwa Simba ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka Black Benchika alikuwa wa mwisho kutoka uwanjani kwa sababu hakutegemea kuona kile ambacho kilitokea. Sasa ona leo Simba anaenda kuchukua point 3 ugenini kwenye mechi yenye tension. Ukitaka kujua mechi wachezaji waliahidiwa mpunga mrefu, angalia namna ambavyo wachezaji walikuwa na react kwa mwamuzi kila wakati. Of course kuna mapungufu machache unaweza ukayaona kwa mwamuzi, lakini sio kila wakati mapungufu lazima yawe upande wako. To me, wachezaji walikuwa na discipline mbovu sana. Discipline yao ilikuwa ya kiwango cha chini ambacho pengine ilikuwa inawaaminisha wachezaji kwamba pengine wakimharasi mwamuzi wanaweza kupata chochote, lakini waamuzi walisimama kwenye nafasi yao, na hiyo ni ishara tosha kwamba kila timu ambayo inakutana na Simba awamu hii inawekewa mzigo. Unaona tu kwamba kuna timu fulani imeahidiwa milioni 50, milioni 20, milioni 10, milioni 100. Yote kwa yote ni kutamani kuweza kuisumbua na kuidhoofisha Simba. Lakini kama Simba watakuwa wakicheza mechi zao wakiachana na masuala nje ya uwanja, msimu huu unaweza ukaona kwenye swala la ubingwa. Wamewazidi Singida Black Stars katika maeneo tofauti tofauti. Kwenye shot on target Simba amekuwa nazo nyingi, kona Simba amekuwa nazo nyingi, fouls ambazo Simba amezicheza kwa maana free kick Simba amekuwa nazo nyingi. Lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa ball possession, overall Simba ameongoza katika kila idara. Kwa hiyo lazima leo wapongeze. Na angalia comparison ya mechi ya Yanga na Singida Black Stars, kuna utofauti mkubwa sana. Yanga walikubali Singida Black Stars wawafikie sana maungoni, waliwavuruga sana, piga sana kiatu, individual brilliance ya Pacome Zouzoua ndio ikaamua matokeo. Lakini kwa upande wa Simba leo Singida hawakupata hiyo nafasi ya kuweza kuwavuruga Simba. Marouf Tchakei akikimbia kidogo anakutana kule na Abdulrazak Hamza, mara akutana na Yusuf Kagoma anamgonga, shughuli inaisha. Elvis Rupia anakimbia zake anakutana na Kagoma huko na Ngoma anamaliza shughuli akijaribu kukimbia. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Simba amejaribu kucheza leo, Kibu Dennis amekuwa na performance ya hali ya juu sana, amekuwa na ubora mkubwa sana na akifanya kazi ya maana kweli kweli. To me, kwa hiki ambacho Simba amekivuna leo, naweza nikaona kwamba wanautaka ubingwa na wanaweza kaupata ubingwa kwa sababu wamefunga timu ambazo ni ngumu na wameifunga timu ambayo imepigiwa chapuo, timu ambayo imeongea kila aina ya kejeli. Nakumbuka afisa habari wa Singida Black Stars alikuwa akiongea, anasema Simba ni kama academy, anasema Simba ndio inayofia Singida Black Stars. Leo wamefungwa midomo mapema. Kipindi cha kwanza tumezoea kuwaona Simba akitawala na akishinda, lakini kipindi cha pili tumeona Simba mara nyingi wanakuwa butu, lakini awamu hii leo wamecheza kwa mkakati na wamefanikiwa katika mkakati ambao waliuandaa ili kuweza kuibuka na ushindi. Saluti sana kwao, wanaonyesha ishara kwamba wanautaka ubingwa msimu huu. Kwa namna ambavyo unaweza ukazungumza, unaweza ukaelezea Kwa ukubwa sana. Majeraha aliyopata Jean Charles Ahoua, kwangu mimi siamini kama ni majeraha makubwa ambayo yanaweza akamweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Naona ni swala la muda tu, atakaa vizuri, atarecover na ataendelea na mchezo. Lakini Zimbwe Junior leo kuumia kwake pia sio kitu kizuri kwa sababu tayari Valentino Oma naye yuko kwenye majeraha. Kwa hiyo tunaona namna gani itakuwa, ataweza kurecover na kurejea haraka kwenye ubora wake. Lakini tunaangalia ubora wa Karabwa kwa sababu anatumia mguu wa kushoto na leo aliingia na akaweza kuhimili vishindo. Angalia Elie Mpanzu Kibisawala, namna ambavyo anacheza ni version ya Emmanuel Okwi pamoja na Luis Jose Miquissone. Kinachotakiwa sasa hivi kwa Elie Mpanzu Kibisawala ni kutengeneza chemistry, kwa maana muunganiko na wachezaji wenzake, ili pale ambapo anatakiwa kutoa pasi kwa wakati anatoa pasi kwa wakati, ili pale ambapo anatakiwa kufanya dribbling za hatari anafanya dribbling za hatari, ili pale ambapo anatakiwa kupiga mashuti kutoka mbali anafanya hivyo. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi ambavyo kwake anavikosa kama supportive, kwa maana kupata msaada pale ambapo anagusa mali na kuachia, akiachia nafasi, kwa maana akitaka space inakuwa changamoto, na hii tumeiona zaidi kwa Simba. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba kadiri siku zinavyoendelea kwenda, Elie Mpanzu anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa Simba, kwa sababu leo nimeona kitu kingine cha tofauti. Wachezaji magenius, Kibu Dennis ubora mkubwa, naye akijaribu kupita huku na huku. Kwa ukiona vile utagundua kwamba timu sasa imepata watu wa kazi. Zamani Simba ilikuwa ina Chama, Clatous, Saidoni Manzokiza, Miquissone ambao tulikuwa tunaona pia kuna wakati hawana faida uwanjani, wanatembea uwanjani. Timu ikiwa inacheza bila mpira, ulikuwa unaona Simba wanavyokuwa na struggle kwenda kutafuta mpira. Timu ilipokuwa inacheza wakiwa na mpira, unaona namna ambavyo walikuwa hawapigi hata pasi tano, wanapoteza haraka sana mpira. This time Simba wachezaji wao ni bora, wana quality na class ya hali ya juu sana. Wanapokuwa na mpira wanasema playing with a ball, wanakuwa bora sana kwa maana hawapotezi mipira, zinapigwa pasi haraka sana, wanafika kwenye box la mpinzani. Hiyo Simba wanayo, na kipindi cha msimu uliopita na misimu miwili nyuma, Simba hiyo changamoto walikuwa nayo kubwa sana. Wakiwa na mpira wanapoteza haraka sana mipira, wakiwa hawana mpira wanashindwa kuweza kutafuta nafasi na kurudi haraka mchezoni. Kwa hiyo unaona hizo changamoto ambazo walikuwa nazo. This time wachezaji wako vizuri, wanavyokuwa na mpira wanakuwa bora sana, aggressive, active, wakipoteza mipira wanakuwa haraka sana, quick, wanaenda kuchukua mpira na kurudisha kwenye field of play. That's how naweza kusema timu kubwa inajengwa na timu kubwa inautaka ubingwa kwa staili hiyo. So to me naweza nikaamini kwamba msimu huu wako bora Simba na wanaweza akafanya chochote. Bana, kwa kumalizia, Yanga anacheza na Fountain Gate kesho, mechi ambayo Yanga wanasema wanataka mchezo wako KMC pale. Nimeona Fountain Gate wao wanasema kwamba wamepewa offer, wachezaji wamepewa bonus ya kutosha ili kushinda ile mechi. Yanga wanasema wao wanataka waishinde ili wamalize mwaka vizuri. Sasa mechi kwangu mimi nawapa Yanga asilimia kubwa sana kesho kushinda tena kwa idadi kubwa magoli, kushinda mechi ile vizuri, kwa sababu wameonyesha hiyo hali ya upambanaji, wameshinda mechi zake za mikoani, wanashinda mechi zake za nyumbani, wameanza kurudi kwenye ubora wao. Mechi mfululizo, kocha wao Sedamovic kwenye ubora wake anashinda 4-4 zile, anaonyesha ubora mkubwa dhidi ya Dodoma Jiji, alifungua akaunti kubwa magoli. Mwamba kabisa Clement Mzize, lakini pia Prince Dube wanafunga kila mechi. Kwa hiyo hata kesho namuona Prince Dube ataendelea na mwendelezo wa kufunga, na kama endapo Fountain Gate atakuwa vibaya kesho, anaweza akafungwa na Prince Dube hata goli 2 au hata hati, kwa sababu najua Fountain ni timu nzuri, lakini wana makosa mengi mengi sana kwa sasa. Hawana ule utulivu walioanza nao kwenye ligi msimu huu. Kuna namna fulani ambavyo wanapoteza sana mipira, kuna namna ambavyo wanaruhusu sana mashambulizi, kuna namna ambavyo fulani wanapoteza umakini wao ambao walianza nao kwenye ligi. Kwa hiyo unaweza ukawapa Yanga nafasi kubwa kuweza kuibuka na ushindi, lakini all in all Yanga akishinda atakuwa chini ya Simba kwa maana atakuwa na pointi 39. Simba atakuwa tayari na pointi 40. Kwa hiyo Simba anamaliza mwaka vizuri kabisa, anaenda kula sikukuu ya mwaka mpya akiwa vizuri. Lakini mechi ya Yanga na Fountain Gate itakuwa ni mechi tamu sana, mechi nzuri sana kutazama, na mara baada ya hapo nitakuja tena kuzungumza, lakini mimi nayaona magoli 3 hadi 4 kesho. Namuona pia Prince Dube kesho akiendeleza wimbi la ushindi katika huo mchezo, lakini pia namuona Seleman Mwalimu pengine anaweza akatikisa kidogo nyavu za Yanga Afrika hiyo kesho. Seleman Mwalimu huyu ni forward wa timu ya Fountain Gate, lakini pia Edgar William wakikuwa vibaya tu, Yanga wasipokuwa makini wanaweza wakashangaa anaenda kuokota kwenye nyavu. Kuna Kihimbwa, Salum Kihimbwa, Edgar William pamoja na Seleman Mwalimu ana ubora mkubwa sana wa kufunga. Kwa hiyo lazima tuseme tu kwamba kuna namna yoyote ile Yanga pia wanahitaji umakini hasa katika eneo lao la kujilinda pamoja na eneo la goalkeeping. Tunafahamu Djigui Diarra hayupo golini, kwa hiyo kama Singida, kama wale Fountain Gate watatumia nafasi ambazo watatengeneza vizuri, Yanga wanafungika kwa sababu wanaweza kawa na Abutwaibu Msheri au Komena Abubakar. Kwa hiyo kuna namna yoyote ile Fountain Gate inabidi walale vizuri wakiangalia clips za Yanga wanapitika vipi, nani wa kukamatwa. Kama ni Khalid Aucho unamkamata vipi, kama ni Duke Abuya unamkamata vipi, kama ni Mudathir Abbas unamkamata vipi, ili kuweza kupenya na kufikia zaidi eneo la ulinzi na kuweza kupata matokeo. So ni mechi nzuri, lakini Yanga anampa asilimia kubwa ushindi, ila Fountain Gate wakitumia madhaifu ya Yanga wanaweza kuibuka na ushindi pia katika mechi yao ya kesho. Haya, shukeni jamani, mtakuja mniue nyie. Jamani nyie.